Haraka. Mnaona matajiri duniani. Elon Musk utajiri wake ni dola bilioni 286. Okay? Kwa mwaka iliyoongezeka dola bilioni 119. Nchi ambayo yupo ni teknolojia, yani I mean nchi iko United States of America, lakini project anayofanya ni technology. Sasa soma hapa, soma hapa. Sa Elon Musk, ngoja mtaiona, msijali, nataka ni balance ili muweze mkaiona. Nataka hii kitu ni balance. Okay. Kisoma hapa, Elon Musk has made more money. Yani Elon Musk ametengeneza hela nyingi katika miezi 9 zaidi ambayo Warren Buffett ametengeneza katika miaka 91. Katika miezi 9 Elon Musk ambaye amejiinvolve na cryptocurrency ametengeneza hela nyingi sana zaidi ya Warren Buffett, kwa sababu Elon Musk alinunua Bitcoin za dola bilioni 1.5 na sasa hivi zimeongezeka. Jamaa huyu sasa hivi kawapita watu wote. Afu Jeff Bezos yeye utajiri wake ni dola bilioni 193, ndio alikuwa yuko anaongoza yeye zimepungua, yani amepata loss katika karibia dola milioni 751, na yeye yuko United States. Bill Gates yeye siku zote yuko humo humo, umeona? Sasa Warren Buffett huyu hapa tajiri wa 10 duniani ana dola bilioni 105. Huyu yuko United States of America, lakini biashara zake ziko diversified. Lakini matajiri 10 duniani wote wapo kwenye technology. Angalia huyu technology, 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 technology. Umeona? Au huyu hapa consumer, huyu technology, technology. Wawili tu, wawili ndio wapo kwenye vitu vingine. Sasa ukiangalia teknolojia sasa hivi, niliwaambia siku ile mamilionea 100,00000, mamilionea 100,000 wamekuwepo mamilionea 100,000 wametokana na Bitcoin. Yaani wametokana na Bitcoin. Bitcoin imetengeneza mamilionea 100,000. Ukiwa na Bitcoin unakuwa hujafanya kazi yoyote. Yaani wewe umeishika tu. Okay? Sasa kuna kitu kimoja nataka hapa mpate. Sasa ukiangalia hii picha nataka nikurudishe. Wewe pia upo kwenye technology. Yaani wewe sasa hivi kazi unayofanya au utajiri wako, wewe siku ukiwa tajiri wakawa wanakuuliza utajiri wako umetoka na nini, utawaambia kwamba tutakuwa tunasema utajiri wa fulani umetokana na teknolojia. Sawa? Sasa swali langu kwenu, ukimwangalia Jeff nani yule huyu kijana huyu wa Facebook huyu wa Facebook huyu Mark Zuckerberg huyu hapa namba 6, tajiri namba 6 duniani. Ngoja nirudishe afu tena niwaonyeshe hapa na share tena. Huyu Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg huyu namba 6 huyu hapa. Huyu hapa ndo wa nani na yeye yuko kwenye teknolojia wa Facebook. Sasa nataka kuwauliza swali. Wewe ukiwa na Facebook, wewe hapo ukiwa unaitumia Facebook, haulipi chochote. Haulipi. Yani wewe haulipi kitu chochote. Wewe unaitumia tu. Sasa ukiwa unaitumia, product ni nini? Yaani hawa watu wenyewe wanatoa wapi hela? Product ni nini? Yani product. Mwenye jibu tu yeye anyoshe mkono afu mimi tumesema leo tuna interact.
Tuna interact baadaye, viongozi wengine wataongea, kila mtu ataongea, yoyote anataka kuongea. Kesho tena tutaongea, Jumamosi tutaongea. Lakini kabla tujaongea, nataka tukubali kuna kitu leo nataka niwafundishe, ambaye anajibu kwamba kwa mfano katika Forsage product ni smart contract. Sisi tunauza smart contract. Mtu akiuza smart contract anapata smart contract, wewe unapokea hela. Kwa product pale ni ile smart contract ambayo kila mtu anaimiliki, anaenda kuiuza. Kwa hiyo ni some sort of yale mazingira kwamba product ni nini? Ukienda hospitali product ni tiba, kwamba mimi natoa hela ili nipewe huduma, service ya tiba, nichekiwe, nitibiwe, nipewe madawa, ile package nzima ya huduma ile ya tiba ile ndio product. Nikienda darasani nikalipa ada na kuwa nalipia ile knowledge ambayo mwisho wa siku inasamariziwa kwenye cheti ambacho nitakachokuwa nimepewa. Sasa ukimwangalia Bill Gates anauza software ili mimi niweze nikapata Microsoft, niweze nikashare PowerPoint, ili niweze nikashare slide zangu, na lazima Bill Gates ahusike. Ili niweze nikaandika Word, nikaandika Microsoft Word pale, lazima Bill Gates ahusike. Nikianza kupiga ma Excel, Bill Gates lazima ahusike. Kwa hiyo kuna product ambayo anaziuza, software anauza, ambayo mimi naichukua software na kuwepo nayo, alafu yeye anaondoka na hela. Sasa Facebook, YouTube, Google, product yao ni nini na mteja wao ni nani? Naona Verediana amenyosha mkono, ngoja ni unmute Verediana. Verediana, na kufanya unakuwa co-host kwanza, jiunmute tena. Ukiweza kuweka video weka, usipoweka basi haina shida. Jiunmute, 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 jiunmute. Okay, product ni
Hello.
Yes, Verediana tunakusikia.
Yeah, unanipata?
Yes.
Yeah, nilichokuwa naweza kufikiri mimi kwa Facebook, product ambazo wanakuwa wanaziuza ni suluhu zile, kunakuwa na advertise ambazo zinakuwa zinatoka, yani yale matangazo. So sometimes unakuta tuna subscribe. Kwa hiyo kupitia subscribe ambazo zinakuwa zinatole tunazifanya labda ni YouTube, Facebook, wapi, kwa sababu wale watu wana uwezo wa kuingia kwenye akaunti zetu, wana update matangazo. So sometimes tuna subscribe. Tukisubscribe wao wanatengeneza pesa kupitia hivyo vitu. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nafikiria mimi kama mimi kwanza.
Okay. Kwa hiyo sasa kabla hujaondoka, mteja wa Facebook ni nani?
Ndio. Mteja wa Facebook ni mimi mwenyewe mtumiaji.
Wewe ulipi chochote, wewe unatumia.
Vipi kuhusiana na kwa sababu ninatumia bando.
Ila kwenye Forsage mteja ni wewe. Nimelipa hela nikaipata Forsage. Yaani nimelipa hela nikapewa product yangu. Ni mimi ni mteja. Kwenye Facebook mteja ni nani? Na ukiwa unafikiria pia, ngoja tumweke dada Helen Shani na yeye na kufanya unakuwa co-host. Dada Helen Shani pia unaweza ukajiunmute.
Okay, asante kwa kunipa hii nafasi. Sikupenda kuonyesha sura yangu kwa sababu naumwa.
Haina shida, naelewa.
Mimi nilikuwa nasema alichosema huyu anti aliyetangulia, kuna matangazo ambayo huwa yanalipiwa kwamba kama unataka kutoa tangazo lako fulani la biashara, unaambiwa lipa labda $1 kwa siku au $5 kwa siku, unalipia afu tangazo lako linarushwa la biashara.
Okay.
Nadhani ndio hiyo aliyokuwa anasema. Sasa mimi ambayo nyingine naifahamu ni kwamba huwezi kuingia kwenye Facebook kama hujanunua kifurushi, kama huna internet. Kwa hiyo sisi tunavyonunua muda wa maongezi ama internet, tunakuwa tunawapa faida wale wenye Facebook. Yeah.
Okay. Nadhani mmemsikia dada Helen. Sasa mimi nitakuja kuanzia pale alipoongelea. Na Innocent pia kuna kitu Innocent, hebu nyosha mkono nikupate hapa kwenye screen kwa sababu kuna watu wengi.
Kwa hiyo nashindwa, aha, ngoja nirudi hapa kwenye page ya kwanza. Innocent na kufanya unakuwa co-host. Aya, Gianni mute Innocent, karibu.
Asante sana Bwana Goodluck na habari za jioni ndugu zangu wanafosaji. Nilichotaka kukisema pia amekisema dada Ellen kwamba hao Facebook wanatengeneza faida kwa kwanza kwa kuuza matangazo, lakini kwa kuuza data. Unavyoingia Facebook hautumii bure, unatumia ile internet data. Kwa hiyo unavyokuwa una stream, wao kila wakati wanatengeneza pesa. Hicho ndio nilichotaka kusema ambacho pia dada Ellen amekisema, ndio maana nikawa nimeshusha mkono.
Nashukuru sana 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 kiongozi Innocent, na Dubai watu wamekumisi sana, inabidi urudi tena kaka, inabidi urudi hii Disemba hii kaka. Okay, sasa tunavyoongelea Facebook, siku yoyote ukiona unapata huduma ya bure, narudia tena, naomba tuelewane, siku yoyote ukaenda sehemu ukaona umekaa baa huko unakunywa zikawa zinakuja bia za bure, si ndio? Jua wewe ndio mboga. Yani wewe kitakachofuata wewe ndio, yani wewe ndio umenunuliwa wewe. Yani si, yani wewe umekaa tu unaona bia zinakuja tu. Ofa, yule kaka pale. Baadaye wewe inabidi namba itafuata, mhudumu atakufuata, tunaomba namba. Sasa siku yoyote ukiona unatumia huduma ya bure, product inayouzwa pale ni wewe. Yani wewe ndio product yako. Sasa haya makampuni ya Facebook, Google, Gmail, haya ni makampuni makubwa zaidi ya tunavyotegemea. Yana mamilioni ya kompyuta. Ukiingia katika majengo yao underground chini pia kuna makompyuta, maseva. Yale makompyuta yana monitor kila kitu kinachoendelea duniani. Yanajua kila kitu unachofanya. Yanaweza yakajua umekaa kwenye Facebook muda gani, umekaa kwenye skrini yako muda gani, umeangalia picha gani muda gani, usiku wa manane una vitu gani unavyokuwa unaangalia. Ukiingia kwenye Google unaangalia habari gani. Kama unaangalia habari za mpira utashangaa, Barcelona wamemfukuza kocha. Wewe unaangalia habari za mpira, hawakuletei habari nyingine zozote ambazo hazihusiani na wewe. Yaani wanashangaa tu wamekutumia hizo. Kama unafuatilia uchaguzi wa Marekani, utashangaa Trump kila muda ukiingia kwenye notification wanakuletea. Kama ukiwa unaangalia pono kwenye nani, ndio wanakuletea vitu vya design hiyo hiyo, wanakuletea mapicha ya ngono hayo, wanakuletea kwa sababu wanajua, wana monitor screen yako, vitu vyote unavyofanya. Yaani wao wana artificial intelligence ambayo ina monitor hii video umeiangalia kwa dakika ngapi, hii video kwa hii hapa ukuangalia sana, hii hawakuletei. Wewe unaweza ukajiona kwamba wewe ulifollow watu, lakini ukiingia Facebook kuna suggestions, wamekusuggestia watu hawa follow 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 hawa watu. Kwa nini wewe hawakuachi wewe? Mimi niende nikatafute watu wangu ninaowataka. Wanaangalia watu wanaoendana na wewe, wanaoendana na wewe. Alafu kama ukiwa YouTube, ukiangalia YouTube wewe umeingia hivi, kuna suggestions wanakuletea. Ukiwa unaangalia cryptocurrency, wenyewe wanakuletea notification Ethereum sijui nini hivi, kwa sababu wanajua lengo lao, wanakutaka wewe bidhaa uwepo muda wote online. Yani wanataka wachukue muda wako online, wabadilishe ratiba yako, wabadilishe muda wako kwa kufanya uwe addicted. Kwa ukiingia kwa mfano, wakikuletea suggestions, nimemuona wanakuletea Godwin, ulilike sehemu fulani, Godwin Mwadi, hey, Godwin yupo.
Wao wenyewe ndio wanakushtua kwamba Godwin yupo. Unaingia kwa Godwin, unaingia kwenye picha zake za Godwin, Godwin nini, unaangalia wamekuona umelike tu kapicha ka Juma kule ndani, kesho yake wanakuletea mfollow Juma. Ukiingia ukaanza kumfollow Juma, unafuatilia, utashangaa masaa 6 7 umeyapoteza pale. Sasa kuna makampuni yanawalipa wa watu wa Google, watu wa Gmail, watu wa YouTube, wanawalipa mamilioni ya pesa. Tunataka hawa watu, hizi product hizi zikae online muda wote. Kwa wanakutengenezea addiction ili wewe ubadilishe mwelekeo wako wa maisha, uendane na mwelekeo wa maisha wa haya makampuni makubwa wanayotaka kuyafanya. Ukiangalia watoto, mimi na mwanangu, yani akiamka asubuhi usipomcontrol atachomoka, ataenda, atarukia kwenye kiti, atawasha TV, ataangalia. Ukimsahau, yani muda wote, yani entertainment yao ni hicho hicho kitu, hiyo TV wafanye hivi, kitoka kimeleta kingine, kimeleta kingine. Kwa hiyo ukiona unaweza kuona watu wanasoma sijui ABCD, sio wanasoma vitu gani gani, wewe unafikiria wanasoma, lakini hawa watoto wakija kukua wanakuwa wana tabia za ajabu. Hana urafiki wowote, hawezi kuconcentrate kwenye kufanya homework, hawezi kuconcentrate kukaa chini akakusikiliza dakika mbili kaisha, yani, lakini akikaa kwenye vile vitu ambavyo wamevitengeneza, wamewatengenezea mazingira kubadilisha watu, yani kubadilisha mtazamo wa watu. Ndio maana ukiangalia suala la corona hivi, corona iliyokuja kuvuruga suala la corona ni haya ma Facebook, ni haya ma YouTube, ni haya kwa sababu wao wenyewe biashara yao ni zile habari mbaya mbaya, ndio wanazikuza. Sasa zile mkishazisikia tayari wanawavuruga, mnaenda mnafuata. Hawa wanasema corona ni 5G. Wanawalock watu down ili serikali ianze kupitisha mitambo ya 5G. Hawa hapana. Sasa hivi hawa hapa, hii chanjo hii ni shetani, ni ile namba 666. Kwa hiyo kuna watu kwenye mitandao ya jamii, hawa wanaongea hiki, hawa wanaongea hiki, hawa wale watu wa katikati wale muda wote wanakuwa wanafuatilia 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 wanafuatilia, wakiwa wanafuatilia huko huko. So they want all the people kuwa trapped, yani kuingia katika mfumo wa social media na kubadilisha ratiba yako. Wewe ukiamka asubuhi, labda unapaswa kusali, unapaswa labda kumeditate, unapaswa kufanya mazoezi, unapaswa kuoga, unapaswa kula breakfast uondoke. Ukishaingia kwenye simu yako tu, utaingia kwenye grupu hili wameweka hiki, ukienda hiki sijui Lightness sijui kaongea hiki, huyu sijui kajibu hiki kafanya nini, hawa wapo kutoka ongea kwenye grupu hili, grupu sijui la washabiki wa Simba, hawa wamekuja nini nini. Unaingia kwenye nani, unaingia kwenye Facebook, I mean Instagram unamwona huyu kaeka hiki, sijui Diamond kafanya nini, sijui Alikiba kafanya, unaenda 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 unaenda, ukirudi huku sasa unajiuliza huyu mtu muda wote yuko online, lakini anafanya kitu gani? Wewe ndio product. Yani wewe ndio bidhaa. Kuna watu wanaokununua, wanakubadilisha mindset. Jamani, mimi ukiangalia email yangu imejaza mameseji kama 300 kwa siku, yote ni matangazo. Wanakutumia, wanakutumia, wanakutumia. Ukija Dubai Mall, Dubai Mall hapa hapa Dubai Mall, wanakupa wifi ya bure, lakini ukipewa inabidi uweke email, uweke na namba ya simu. We tayari ni bidhaa, washakudaka. Ukitomoka tu sijui Splash wanaofa sijui hiki, H&M wao wana discount ya 40%. Ukija sijui Gap wana nani hivi. Sasa hivi ukija Dubai unanunua kitu, tunaomba namba yako ya simu, tutakutumia email, tutakutumia nani receipt kwenye email yako, tutakutumia. Baada ya hapo washapata namba yako ya simu, basi we ukiondoka tayari we ni member, watakutumia matangazo kila siku mpaka wakupate. Kwa wewe ndio bidhaa. Kitu chochote cha bure wewe ukiona wakwambia when the deal is too much think twice. Unaona jamaa tu anakuvizia vizia tu anakutumia tumia message, habari za asubuhi, habari za usiku, how is weather, how is weather, wewe hivi wewe mbona unakaa unaniuliza uliza brother?
Mkuu, mkuu za siku, mkuu, hivi uko Dubai? Unashangaa from nowhere, unashangaa tena, mkuu, good night mkuu. Baada ya wiki utapata majibu ya ile kitu mkuu, ile kitu. Yani when the deal is too much, think twice. Sasa haya makampuni kazi yake ni distraction, kubadilisha maisha ya watu. Sasa hivi ukiingia Netflix ukiangalia movie zozote sasa hivi mpya mpya zote, lazima waweke kipengele cha ushoga au kipengele lesbian au kipengele cha magei. Wakuta tu jamaa yeye kenye kiko high school chenye kiko boyfriend, afu mwisho wa siku kinapata boyfriend. Kama ni msichana atakuwa anaishi labda na rafiki yake. Kwa hiyo wanatumia hizi platform kuwafanya watu mzoee, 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 myakubali. Sasa ikifika baada ya muda fulani, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Dunia ilivyo, ukiichunguza, hii haina uhusiano wowote na dini, ndio ilivyo. Ushawahi kujiuliza kwa nini una macho mawili? Ushawahi kujiuliza kwa nini una pua mbili? Ushawahi kujiuliza kwa nini una masikio mawili? Ushawahi kujiuliza kwa nini una miguu miwili? Ushawahi kujiuliza kwa nini una mikono miwili? Okay? Ulishawahi kujiuliza kwa nini vitu ni viwili viwili? Giza, mwanga, juu, chini, wakati ujao, wakati uliopita, kulia, kushoto, mbele, nyuma, nzuri, mbaya. Ni kwa sababu dunia ilivyo, ili iweze ikawa dunia, ni lazima kuwepo kuna laws of relativity. Relativity ni vitu ambavyo vina relate. Yani ni lazima kuwepo kuna vitu ambavyo vina relate. Ukisema wewe ni tajiri, tutakujiuliza ukilinganisha na nani? Wewe unaweza ukawa ni tajiri ndio, tukikuweka na Mo Dewji wewe unakuwa maskini. Kwa wewe ukitaka kujiona kama wewe ni tajiri, tafuta maskini, kaa na maskini, wewe utakuwa tajiri. Ila ukitaka kujiona wewe ni maskini, kaa na matajiri, wewe utakuwa maskini. Siku moja mdogo wangu alikuwa amekaa na marafiki zake, sio marafiki zake, yani washikaji wamekaa. Akaanza kuwaeleza, aisee, enzi za Kikwete tulikuwaga tunapiga hela. Aisee, kwa siku pale yani nilikuwa naondoka na kama 50,000 hivi. Kwa hiyo mimi mshahara wangu nilikuwaga siugusi. Yeye alisema vile akijua kwamba yani kweli walikuwa wako wanapiga dili. Sasa jamaa walikuwa wanafanya mipakani huko, kwenye mpaka huko, mpakani kule vitu vinaingia. Akasema aisee, sisi kwa siku ulikuwa unaondoka na milioni 100. Mdogo wangu zipped it. Zip, unajua kuzip, zip it. Akafunga mdomo akafyata mkia. 50,000 ndio ulikuwa unaondoka nao kwa siku. Kuna watu walikuwa wanaondoka na milioni 100. Zip it. Kwa hiyo sasa yeye wakati anaongea, akiongea hicho kitu kwa maskini, yeye anakuwa tajiri na watu wote watatamani hicho kitu anachokifanya. Hey, kweli asema kuwa mnapiga, lakini alipojilinganisha na nani sasa, yeye ka experience, ame experience utajiri akiwa na maskini, afu ana experience umaskini ukiwa na matajiri. Kwa hiyo dunia ilivyo ni sehemu ya kuexperience. Dunia ni sehemu ya kuexperience. Uta experience joto kwa sababu huwa kuna baridi, ndio utajua ili sehemu hii ina joto kwa sababu huwa kuna baridi. Na ukiwa kwenye joto basi utajua umuhimu wa AC. AC inakuwepo kwa sababu kwenye eneo lenye joto, Dar es Salaam kuna joto, Mbeya wakina Darius waulizeni kuna AC. Ili AC iweze ikajiona kuwa inafanya kazi na ina thamani, ni lazima uipeleke sehemu yenye joto. Ukiwa Ulaya, hita ndio inahitajika. Sasa hita ukiipeleka Dar es Salaam yenyewe itajiona haina maana, lakini hita ukiipeleka Ulaya ndipo itakapo. Kwa hiyo kile kinachokuwa opposite na wewe ndio kinachokufanya wewe ujifahamu wewe kuwa ndio wewe.
Ili wewe uwe mwanaume na ujitambue kwamba wewe ni mwanaume, ni lazima mwanamke awepo, wawepo wanawake, ndipo nyie mtaanza kujiwaza kwamba sisi ni wanaume. Lakini mkikaa nyie wanaume wenyewe, kwanza utajisahau, yani wewe unajisahau wewe ni nani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili wewe uwe baba, ni lazima watoto wawepo. Watoto wasipokuwepo, wewe sio baba, ila wewe utabakia wewe ni Geoffrey, au wewe utabakia wewe ni Felix. Lakini wewe unakuwa baba watoto wakiwepo. Tuko pamoja? Watoto wasipokuwepo, wewe sio baba. Ili wewe uwe mme, lazima mke awepo. Mke asipokuwepo, wewe sio mme, ila wewe utabakia wewe kama wewe. Mimi kama Goodluck nakuwa Goodluck, lakini mimi nakuwa mme Edita akiwepo. Asipokuwepo, mimi sio mme, mimi nakuwa Goodluck. Mimi nakuwa baba binti yangu Michelle akiwepo. Asipokuwepo, mimi sio baba Michelle, mimi nitabakia Goodluck. Kwa hiyo maana yake kile kitu ambacho kiko opposite na wewe ndio kinakufanya wewe uwe wewe. Ndio maana hata katika neno la Mungu linasema wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowakosea. Mtu akikupiga shavu la kushoto, mgeuzie la kulia. Mtu akikupeleka maili moja, nenda naye maili mbili. Akuombaye mpe, akikunyang'anya shati mwachie na koti. Sio kwamba alitaka kuwafanya muwe wajinga, ila maadui zako ndio wanaokufanya ujitambue wewe ubora wako, ujitambue wewe uvumilivu wako. Ukitaka kujijua wewe ni mvumilivu, pata mme mkorofi. Utakapomvumilia ndio utakapojijua wewe ni mvumilivu, ndipo utakapo uexercise uvumilivu wako. Ukitaka kujijua wewe ni mshindi, si ndio? Siku wewe ukitaka kujijua kwamba wewe sio lolote, si chochote. Sasa hivi ingia executive level, sasa hivi wako zaidi ya watu 50, haina maana. Ila ile siku ya kwanza, siku ya kwanza, yani siku ya kwanza, yani ungeona siku ya kwanza ile kitu ilivyokuwa, watu walivyokuwa wanajisikia leo kuwepo kwenye. Sasa hivi sio Godwin alisema hayo mambo tena hii ya executive level hiyo hatutaki tena, sisi tunataka tuingie diamond level. Ndio alichosema. Sasa hivi sisi tunataka yani tuachane na hiyo tuingie sasa diamond level. Sasa hivi si lolote si chochote, ni kwa sababu tayari ukiwa mshindi lazima awepo aliyeshindwa. Sasa iko hivi. Kwa hiyo hii dunia ni mazingira kwa nini waga tunawasha taa usiku? Tunawasha taa za gari usiku kwa sababu kuna giza, ndizo taa zitakuwa zinafanya, ndio zitafanya kazi. Kukuwepo kuna kitu ambacho ni opposite na wewe, kiko tofauti na wewe, ndio hiki utakaweza kukiona hiki. Mchana ukiwasha taa kwa sababu kuna mwanga, ile taa haina maana. Kwa hiyo ili wewe uweze ukajiona wewe ulivyo, lazima kuwepo kuna kitu ambacho kiko tofauti na wewe. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii dunia, aliweka vitu ambavyo vinatofautiana tofautiana ili hii dunia iwepo. Ili uweze ukatambua huyu mtu ni mzuri, lazima kuwepo kuna wabaya. Ili uweze ukamtambua George ni mrefu, lazima wawepo wafupi. Nilipata story nilicheka, Juma alikuwa anajiona yani yeye ndio the tallest man in Forsage. Yani yeye akikaa na kina Godwin wafupi wafupi hawa, anajiona yeye. Siku amekutana na George akajiona yeye ni mfupi. Sasa ni lini anaji-experience akiwa ni mfupi? Ni pale anapokutana na warefu. Kwa hiyo sasa haya makampuni haya, sasa ngoja ndio narudi sasa kwenye point. Haya makampuni sasa hivi yanataka yaanze sasa hivi ukianza kujaza form fulani, wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke au other. Yaani kwamba binadamu kuna wanaume, kuna wanawake, alafu na kuna nyingine. Yaani wewe sio mwanaume, sio mwanamke. Alafu umeona vitu wanavyoleta katika form tu. Hiyo form tunavyokuwa tunaendelea, itafika sehemu ile role, ile kazi ya wanaume kama mlinzi wa familia, kama baba wa familia, Kama kichwa cha familia, kafanye kazi, kalete hela, kapambane, kazunguke, fika level ya 12. Ukishafika level ya 12 rudisha, njoo kalete hela hapa, zunguka huko, kapambane huko, saa nyingine utatiwa ndani. Ayo, huyo mwanaume wewe nenda, hiyo ndio umeumbwa wewe kwa design hiyo, ukapambane, familia iende mbele. Sasa hivi hiyo kitu inabadilishwa, wanaume ndio wanakuwa wazembe, wanaume ndio wanakuwa ovyo ovyo. Sasa hicho kitu ni nini ambacho kinachoipromote hicho kitu? Ni nini kinachopromote hicho kitu? Ni haya mapinduzi ya tatu ya viwanda, haya ma artificial intelligence, haya mateknolojia. Na ninawaambia ukweli kwamba sisi ndio kizazi cha mwisho kujua ukweli, kwa sababu ukweli ni kile kitu ambacho tumekubaliana pamoja. Yani tumekubaliana pamoja, yani sote kwa pamoja tumekubaliana, aliyetuumba ni Mungu. Hata kama tuliumbwa na kitu kingine, basi sote tumekubaliana hicho, na wote tunaishi hivyo hivyo. Kwa tunakuwa tuna kitu fulani hivi cha kutupeleka. Mtu akifanya makosa ataenda sehemu mbaya, akifanya vizuri ataenda sehemu nzuri. Kizuri ni hiki, kibaya. Yani tulikubali, yani watu wote wazazi walikubaliana na sehemu zote wakawa hivyo. Sasa hivi hivyo vitu vyote vinaondolewa, hivyo vitu vyote, yani ile value yetu yote inaondolewa, kila kitu kinaondolewa, alafu wanabakia watu ambao hamna tena sasa mkubwa, hamna mdogo, hakuna mjomba, hakuna anti. Kwanza hiyo majina watu wamepropose wayaondoe, wote wabakie siblings. Yani mjomba na shangazi, hiyo kitu ya gender hiyo iondoeni, wote wawe siblings. Brother sister iondolewe, ibakie hicho kitu. Sasa hiki kizazi chetu hiki kikishaisha, kinakuja kizazi ambacho ni destruction. Kwa hizi technology zinaingia kuleta destruction. Na katika Afrika ambao watu wametoka katika, yani mapinduzi ya kwanza ya viwanda yaliondoa matumizi ya kuni, yakaondoa matumizi ya mkaa, yakaondoa matumizi ya wanyama, yakaondoa matumizi ya mvuke. Sasa leo dunia iko mapinduzi ya nne ya viwanda, sisi mkaa ndo yani mtu akisema tangia usitumie mkaa, yani bora umkate masikio, lakini usimwambie usitumie mkaa. Sasa huyo mtu anadedi, atatumia nini? Mkaa, kuni, wanyama. Ndugu zangu kule Wasukuma waliojanjaruka kule, mpunda sijui kule ndo wa kutosha, ndo wanabeba mzigo, wanabeba watu, usafiri wangu. Lakini sasa hawa watu hawa unaenda unawapa smartphone. Hawa watu hawa hawajajua chochote hapa, chochote hawa watu. Hawa watu ambao hana hata umeme. Umeme umegundulika karne ya 19. Leo sehemu kubwa hazina umeme. Hawa watu anapata smartphone kubwa. Alafu hiyo smartphone kubwa ndio makampuni kama Facebook yanapenyeza ajenda zao. Alafu they don't care. Wenyewe wanajua kila kitu kibaya ndio kinauza sana. Sasa hivi ukisikia kwamba habari kuna mtu fulani kakamatwa, hapo ndio watu wanaanza kufuatilia, nini imekwaje, hivi hivi, wanafuatilia fuatilia, ndio inasambaa sambaa. Wakisikia kitu kimoja, yani kuna mtu ametuma kimeseji sijui Facebook hii nini, Forsage sijui ni nini, ni pyramid sijui, watu ndio wanahangaika. Utashangaa mtu atakuwa kutumia message, kaka nimetumia hii message sijui nini. Kwa nini una focus kwenye vitu vibaya? Kwa sababu vitu vibaya ndio vina nani. Lakini ukienda leo ukatuma message Facebook, nani YouTube, I mean Bitcoin sijui imeenda imefanyaje, hasomi. Kwa sababu vitu vibaya. Connection. Watu tunaomba connection sijui ya nani. Picha mbaya zimevuja ndio watu wanataka, kwa sababu hizo ndizo habari zinazouza. Tunaita connection. Sasa ngoja niwaambieni ndugu zangu, sisi tupo kwenye technology. Technology tunayojihusisha nayo sisi ni technology salama. Ni technology ambayo haifanyi manipulation ya watu. Ni technology ambayo haikufanyi uwe na addiction. Ni teknoloji ambayo inakufanya wewe uimiliki wewe mwenyewe, na aliye nje yako, aliyetengeneza hahusiki, inabidi akapambane akafanya. Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain technology, kabla haijaja kuchakachuliwa, ni mkombozi. Inawaondoa watu katika unyonyaji kwa kukupatia 100% ya malipo. Inawaondoa watu katika unyonyaji wa watu wachache wao kucontrol kila kitu kinachokuwa kinaendelea, kucontrol hela, kucontrol content, kucontrol kila kitu. Sasa hiki ni kitu ambacho ndugu zangu, ninaomba leo mjue tofauti. Sasa mimi nimemaliza. Ninaomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe. Naona tayari kiongozi Juma yupo, ameshatoa, ameshaweka video, kashaweka kila kitu vizuri. Nitaomba ngoja nitamweka awe co-host, alafu nimkaribishe aweze kuongea. Huyu ni kiongozi mkubwa sana ambaye kimsingi kweli ameweza kulea watu wengi ndani na nje ya Forsage, kabla ya kujiunga na Forsage na baada ya kujiunga na Forsage. Ni watu ambao mkimtumia vizuri huyu mtu tunaweza tukafika mbali. Kiongozi Juma, unaweza ukajiunmute. Karibu, karibu. Unazo dakika 5-6 za kuweza kuzungumza chochote. Yaani wewe ongea chochote, yani sio lazima uongee nayo ongea mimi. Wewe unaweza kuongelea kwenye hela chochote, vyovyote unavyotaka. Feel free.
Okay, shukrani sana.
Baada ya Juma, George, naomba uwe unajiandaa. George, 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 popote ulipo, kama upo nilikuona, unaweza ukawa unajiandaa. Karibu sana Juma.
Asante sana kiongozi Goodluck kwa nafasi ambayo umenipatia kuweza kushare. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, kwa elimu kubwa ambayo umetupatia siku ya leo. Nimekaa hapa kwa kweli nimeweza kujifunza vitu vingi. Yeah. Na kikubwa katika maisha ni vema pia kujua kwamba wanasema wataalamu kwamba maisha 10% ni kile ambacho kinatokea kwako, lakini 90% ni the way ambavyo una reaction yako kuhusiana na kile vile ambavyo vimetokea kwako. Tunayo project kubwa hapa mbele yetu. Mimi naichukulia kwa namna ya tofauti. Nikiangalia the way ambavyo tunapata fursa ya kujifunza vitu vingi vingi sana vya tofauti vya maisha. Leo nilikuwa namfundisha mtu mmoja hapa, nikawa namuelezea kuhusu smart contract ya Forsage, na of course nikamuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ni fursa, sio tu kwamba ni ya kutengeneza pesa, lakini pia unapata opportunity ya kupata elimu kubwa. Kuna watu ambao tuko nao katika hii platform ambao wana uzoefu mkubwa sana. Sasa ukiangalia experience ambayo tunaipata kutoka kwa viongozi wetu, experience ambayo tunaipata kutoka kwa kila mtu ambaye yuko katika hii fursa ni experience ambayo kwa kiasi kikubwa kama mtu ukiwa serious ukaichukua ukaifanyia kazi, unaweza ukapata mafanikio makubwa sana. Kitu ambacho nakipenda kuhusiana na Forsage kwa namna nyingine ni kwa jinsi ambavyo mtu unaweza ukatengeneza pesa kupitia Forsage, lakini ukatumia sasa madini ambayo unayapata kutoka kwa viongozi ukaanzisha project nyingine na ukaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mimi huwa naumia sana nikiona elimu kama ambayo umeitoa siku ya leo, lakini ambao tuko kwenye call tuko wachache, kwa kweli huwa naumia. Kwa sababu kama tungeweza kupata watu wengi wakawepo wakaweza kujifunza vile ambavyo umetufundisha. Ukiangalia msingi wako wa kuelezea kuhusiana na Facebook, mimi nimepata somo kubwa hata kuhusiana na kile ambacho tunakifanya. Watu wengi hawajiulizi kwamba hivi kule kwenye Facebook ni nini ambacho kinatokea.
Ukimwambia kwamba kule kuna bidhaa inauzwa, kama leo nilikuwa namfundisha mtu namwambia hivi, ukiangalia ukienda kwenye interview kwa mfano kwenye makampuni ya simu kama Vodacom, Tigo, ambao mimi kwa bahati nzuri niliwahi kuhudhuria katika hizo interview, unaulizwa product wanazoziuza. Kwa hiyo wenyewe wana product zao. Sasa usipojua kwamba kwa mfano vocha ni product, M-Pesa ni product, hizo ndio product zenyewe. Usitegemee kwamba kuna kitu cha tofauti na hicho watakuuzia simu. Simu ni vitu vingine, lakini wanachokiuza kikubwa ni ile airtime. Kampuni ya simu kikubwa ambacho inakiuza ni airtime, lakini kikubwa kingine inachokiuza ni zile bando. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hizi ni product ambazo katika modern world ambayo tunaishi sasa hivi ni product, lakini ziko katika mfumo wa kidigitali. Unavyolipia vingamuzi ni product. Wanachokiuza DSTV, wanachokiuza Azam TV na makampuni mengine ya simu, wanakuuzia ile platform. Lakini sasa unakuta mtu hajiulizi. Kama kuna mmoja nilikuwa namfundisha ananiambia, okay, sasa mimi nikinunua vocha, napata ile vocha, napewa ule muda naweza nikatumia kuongea. Sasa nikinunua hiyo smart contract ya Forsage, ni nini hasa ambacho nakipata? Yaani unaweza uka-explain hata masaa mawili bado mtu hapati ile concept. Unampa na mifano ya kila namna kwamba okay, hii ni platform. Forsage, unavyonunua Forsage is a platform ambayo kama ni platform kuna manufaa makubwa sana. Let's say unavyokuwa umenunua smart contract ya Forsage, miongoni mwa vitu ambavyo unavipata ni kuwa miongoni mwa jamii, kuwa katika jamii. Sasa kupitia jamii, jamii ndio yenye pesa. Kupitia jamii ndipo unapoweza kupata mafanikio. Lakini pia kupitia jamii, hata kama una wazo ukiliwasilisha kwenye jamii, pale ndipo unapoweza kupata sasa mawazo ya jinsi gani lile wazo lako unaweza ukalitumia na likakufikisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo kumbe jamii ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Na watu wengi wanakuambia kwamba ukienda baa, ukikutana na watu kwenye baa unapata mawazo chanya, lakini hajui kwamba sasa ile ni jamii. Pale unavyojiassociate na wale watu, unapata connection kupitia ile jamii ya watu wa namna ile, unapata connection mbalimbali, unapata namna gani unaweza ukasolve matatizo yako, unakutana na watu wa tofauti tofauti. It's the same unavyokuja katika Forsage hapa, tunakutana na watu tofauti tofauti. Kwa ni opportunity ambayo unaweza ukajikuta unapata nafasi ya kukutana na watu wa aina tofauti, wa madaktari kwa mfano kina Deriki tuko nao hapa, watu wa kila aina tuko nao katika this opportunity. Kumbe unaweza ukatumia hawa kupitia ujuzi ambao wanao ukakusaidia katika kufikia katika malengo yako. Kwa mimi ni waombe wana Forsage, this opportunity, unapokuwa na Forsage kuna mafunzo makubwa ambayo unayapata. Nilikuwa namfundisha, namwambia kwa mfano unavyokuwa katika Forsage, ulimwengu ambao tupo sasa hivi, katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda, kwa watu wengi ni kitu ambacho bado ni kigeni, na sisi we are very lucky kwamba hapa ni mwanzoni tu, tangu Bitcoin imeanza kutumika kama blockchain ya kwanza ni miaka 12 tu imepita. Kwa hiyo ni muda mfupi sana uliopita, na kama ni muda mfupi kiasi hicho, sisi tuna bahati ya kipekee sana ya kuweza kuipata opportunity hii mapema kabla ya watu wengine hawajaipata. Sasa issue inakuja miaka 5, miaka 10, miaka 20 ijayo, itafika sehemu tutakuwa tunaulizana, ehe, wakati hizi habari za blockchain zinakuja wewe ulikuwa wapi? Sasa ndo hapo mtu anasema mimi niliambiwa sikuelewa. That's the thing. M-Pesa ilivyokuja watu walikuwa wanapewa zile tili bure, walikuwa wanapelekewa line wenye maduka, anaambia bwana, kuna opportunity ya kutumia duka lako hili ambako unauza bidhaa, tunaweza tukakupatia line ya simu na ukawa unatengeneza kipato kikubwa kupitia line ya simu. Watu watakuja, wataweka pesa, watatoa pesa, utakuwa unapata incentives, utapata faida kubwa. Watu wa mwanzoni, kuna watu wengi sana walikataa ile opportunity, walikataa. Lakini wale wachache ambao waliona kwamba this is an opportunity, wakaichukua, wakaifanyia kazi, most of them wamefanikiwa, wameweza kutengeneza pesa nyingi sana kupitia M-Pesa. Wakati ule kupata vituo vya M-Pesa ilikuwa unasafiri, unatoka sehemu mbali unaenda sehemu nyingine kupata huduma ya M-Pesa. Lakini today tunavyozungumza, maana ni kwamba mtaani tu unakokaa unaweza ukakuta kuna vibanda zaidi ya 10, 20, wote wanatoa huduma ya M-Pesa. Kwa hiyo today tunavyozungumza, M-Pesa sio dili.
Muda wake ulishapita. Wakati ule ambapo ilikuwa dili watu hawakuichukulia serious. Leo kila mtu akipata pesa kamtaji kidogo, nataka nifungue kakibanda niweke M-Pesa, Tigo Pesa, hakuna transaction za maana ambazo zinafanyika. Mwisho wa siku hakuna faida yoyote, kwa sababu unalipwa kulingana na miamala ambayo umeifanya. Sasa kama miamala imepungua, mwisho wa siku ni kwamba pia na kipato kinakuwa kimeshuka. Sisi tuko katika the best opportunity, lakini tuko katika wakati pia sahihi. Huu ndio wakati wake. Tukizungumzia blockchain technology, huu ndio wakati wake. Yaani mimi naona kama hatujachelewa, tuko katika sehemu sahihi. Ndio wakati wake. Tunavyozungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, dunia nzima leo hii inazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda. Ukiingia kwenye mtandao, na nimekuelewa vizuri Mr. Goodluck ulivyokuwa unazungumzia, ukiwa ni mtu wa kusearch mara kwa mara blockchain si nini, yani unashangaa tu email zinaingia blockchain cancel, sio wamefanya hivi na hivi, kuna kozi za blockchain zinakuja, ndio email ambazo wengine sasa hivi tunazipokea kwenye email zetu, ndio vitu ambavyo tunavipokea, taarifa ambazo zinakuja, kwa sababu tuna dig down hivyo vitu tuweze kuvifahamu kwa undani zaidi. Kwa hiyo basi kupitia Forsage ninachotaka kusema ni kwamba tunapata opportunity ya kuweza kujifunza kuendana na wakati sasa hivi katika karne ambayo tuliopo sasa hivi. Umetuonesha mfano wa matajiri wale mabilionea, top 10 billionaires, na katika top 10 billionaires tunaona almost 70%, if not 80% wote ni teknolojia. Leo tunaangalia kwa kiasi kikubwa teknolojia kubwa ambayo inazungumzwa hata na hao hao viongozi ambao umetuonesha pale, asilimia kubwa wanazungumzia kuhusu blockchain technology. Ukisikiliza Bill Gates anazungumzia blockchain technology, Elon Musk wanazungumzia blockchain technology. Bilionea wa kwanza duniani Elon Musk, conversation zake nyingi sasa hivi pamoja na kuzungumzia mambo ya space na nini, lakini kwa kiasi kikubwa sasa hivi hata wanavyokuwa wanakutana na vyombo vya habari wanamhoji kuhusiana na cryptocurrency. Hii lazima itupatie picha kwamba tuko wapi na tunaenda wapi. Kama hawa ndio wanaoongoza uchumi wa dunia, wanakuambia pesa ipo kwenye crypto, wanakuambia pesa ipo inapatikana, opportunities zinapatikana kwenye blockchain. Sasa hivi sisi tuko wapi? Maanake lazima tuweze kuwa tunaendana na wakati. Kama hawa ambao ndio wanaongoza uchumi wa dunia wanatuambia mafanikio ya sasa miaka 10, miaka 100 ijayo yatakuwa ndani ya blockchain technology. Wanatuambia kile kitu ambacho internet iliweza kubadilisha katika nyanja ya habari. Maanake mimi nikikumbuka nikiwa mdogo, kulikuwa na magazeti ambayo nafikiri ni watu wachache ambao wanaweza wakawa wanayakumbuka. Magazeti kama Motomoto, nafikiri watu wachache wanaweza kukumbuka gazeti la Motomoto, kulikuwa na gazeti la Mfanyakazi, kulikuwa na gazeti la Mzalendo na gazeti la Uhuru. Haya ndio magazeti ambayo yalikuwa ni maarufu. Mzee Darius atakuwa ananielewa vizuri. Lakini leo hii nani anahangaika kwenda kusoma magazeti? Baada ya teknolojia, baada ya internet of information kuja, internet version 1, leo hii taarifa nyingi tunazo kwenye viganja vyetu. Ukitaka kusoma magazeti unaingia tu kwenye mtandao unasoma kila kitu. Yaani kwanza hata magazeti ni kitu ambacho kimepitwa na wakati kwa muda huu tunavyozungumza. Kwa sababu taarifa ziko kwenye fingertips. Taarifa unaingia YouTube, kuna videos zinakuwa live streamed. Kila kitu kiko wazi sasa hivi. Sasa wanakuambia kile ambacho internet ilikifanya kwenye habari, yani revolution ama mapinduzi yaliyofanywa na internet kwenye sekta ya habari sasa hivi sasa ndicho ambacho blockchain inakuja kukifanya katika sekta ya biashara, katika mambo ya maendeleo. Kwa sasa hivi tuko katika sehemu sahihi sana ndugu zangu. Mimi niwaombe sana sana tuichukulie seriously blockchain ambayo tunafundishwa every single day, opportunity ambayo tunayo mkononi kwetu, Forsage ambayo tunayo inatupatia nafasi ya kujifunza kuhusiana na blockchain technology, tunapata nafasi ya kujifunza kuhusiana na cryptocurrency, tunapata nafasi ya kujifunza jinsi gani ya kufanya marketing, tunapata nafasi ya kujifunza jinsi gani ya kufanya leadership, jinsi gani ya kuongoza. Kwa yani hizi zote ni opportunity ambazo tunaweza tusizione kwamba okay, ninavyokuwa nimenunua zile smart contract, vile vibox, zile slots, hauwezi kujua kama hivi vyote vinakuja ni miongoni mwa opportunity ambazo unazipata baada ya kuwa tayari umekuwa member, baada ya kuwa tayari umeshanunua smart contract yako. So tuiangalie opportunity hii kwa mapana, kwa sababu ni opportunity ambayo kama ukimsikiliza Lado mwenyewe anakuambia Hii smart contract yenyewe tunayoinunua haina expiration date, sio kitu cha kupita, sio kitu ambacho kesho na kesho kutwa kina expire. Sasa hivi kama ni opportunity ambayo kesho na kesho kutwa ipo, sio kitu ambacho kinakufa, sio kitu ambacho kina expire. Tunafundisha every single day kwamba once program ikishaingizwa katika blockchain, hakuna mtu wa kuweza kuibadilisha, hakuna mtu wa kuweza kuifunga, hakuna mtu wa kuweza kuifuta. Guys, sijui kama mnakiona anachokiona, lakini mimi niwaambie tuko katika sehemu ambayo ni sahihi sana na tunapaswa kuwa serious zaidi, tunapaswa kuongeza jitihada zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendana na haya mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini pia tunaenda kupata zile opportunity zote ambazo ziko ndani ya fursa tulionayo. So kiongozi Goodluck, nashukuru, naomba tu nishare hayo machache na shukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Shukrani sana.
Asante sana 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 Kiongozi Juma kwa somo ulilotoa siku ya leo, na kwa kweli it is worth it, yani lina thamani yake ni kubwa sana, na watu wamesikia kuweza kuishikilia hii fursa kwa mikono miwili. Nina uhakika wa 100% kwamba ikifika mwaka 2024 kutakuwa watu wetu hapa ambao watakuwa ni matajiri wakubwa wa mamilioni, mamilionea wengi tu hapa kutokana na nguvu kubwa tulioamua kuiweka. Kwa hiyo tuishikilie, kwa sababu utajiri wa dunia wote unahamia katika teknolojia. Ndio maana unaona mabilionea wengi ni lakini mamilionea 100,000, mamilionea 100,000 wametengenezwa kutokana na Bitcoin kuongezeka thamani na cryptocurrency. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane. Nilikuwa nimesema nitamkaribisha George karibu, Wile Martin jiandae baada ya George kumaliza kuongea. Yes, George, unaweza ukajiunmute ndugu yangu.
Naam, kiongozi.
Yes kaka, karibu.
Nashukuru sana, asante, nashukuru sana kwa nafasi hii kiongozi. Lakini kidogo nipo sehemu hakuna mtandao, lakini nitaomba kama nitatoka nivumilie, nitarudi. Mtandao kidogo unasumbua hapa. Yes, mimi sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza, lakini jambo tu la kuwahasa viongozi wote walioko hapa, kwa sababu kila mtu unapokuwa tayari na mtu nyuma yako anayekufuata, it means tayari wewe ni kiongozi. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nimekwenda nacho ama ambacho nimekipata ni kutoka kwa kiongozi Goodluck akisema kwamba siku zote lazima kuna vitu viwili viwili, kwamba kama kuna mwanaume maana yake lazima kuna mwanamke, kama kuna maskini maana yake lazima kuna tajiri. Umeelewa? Kwamba kama kuna anayefanya kazi kwa bidii it means lazima kuna mvivu yupo. Kwa hivyo lazima kuwe na opposite side ili uweze kujua kwamba uko kwenye a better side ama kwenye ile side ambayo ni mbaya. Kwa hivyo mimi ninachoweza kuwaasa ndugu zangu tu ni kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, iwapo wewe upo pamoja na sisi kwenye community hii, labda kwa namna moja au nyingine unapambana sana kufanya kazi lakini bado hujapata matokeo, usijali. As long as kwamba wewe upo unapambana na sisi tunaopambana na wewe kuhakikisha unafanikiwa kutimiza ndoto zako, basi nikuhakikishie kwamba kama wewe umepambana umechelewa kupata matokeo, basi kuna mwingine ambaye amepambana amewahi kupata matokeo. Yote ni hizo ni njia, lazima kuna anayewahi, lazima kuna anayechelewa. Lakini kuchelewa kwako wewe does not mean kwamba wewe hufai, ni mvivu, hautopata. Hapana, umechelewa tu, as long as kwamba unafanya basi utapata. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaase na niwatie moyo viongozi wote walioko hapa, usikate tamaa kwamba hujapata fulani kapata, usichukie, tuwe wote kama wamoja, tufanye kazi.
George alisema kwamba mtandao kwake unasumbua, lakini amerifaa ule mfano wa vitu viwili viwili. Kuna wakwa amerudi.
Naona Zoom ilinitoa kidogo.
Karibu kaka, karibu kaka, endelea.
Asante. Mtandao unanisumbua kidogo. Kwa hivyo kama wewe umechelewa kupata matokeo haimaanishi kwamba hautopata. So wote kwa pamoja kama community tujitahidi sana, kama tunavyosema siku zote, kinachotuweka pamoja hapa namba moja ni biashara, sio mpira, sio dini, sio siasa. Kwa hivyo tujitahidi kupeana support ya hali na mali kwenye biashara, then ndio imeformulate undugu. Sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo kama community Tuhakikishe kila mmoja anayekata tamaa tujitahidi kumpa moyo, tujitahidi kumpa miongozo ili tuweze kufika. Lakini jambo la kwenda nalo ni kwamba lazima kuna vitu viwili ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo hata kwenye community yetu hii kuna watu wazuri, labda kuna wengine ambao ni wabaya. Ndivyo dunia ilivyo. Kwa hiyo tutakwenda nao kwa namna hiyo hiyo. Sisi kama wazuri tutapambana nao, lakini tutafanya katika namna yetu ya uzuri. Kwa hivyo kiongozi Goodluck, mimi nashukuru kiukweli, hili jambo huwa nalifahamu, lakini nilikuwa sijalitilia maanani, lakini leo umelidadavua vizuri mno na nimelitilia maanani sana, na nimeona kabisa hii itatusaidia kwa pamoja kuweza kukuza biashara yetu. Mimi waga nachukia sana nikiona mtu labda analegalega kwenye biashara, labda anavuruga timu.
Naona network tena imemsumbua George, lakini alichokuwa anasema wale watu ambao wako opposite na yeye alikuwa anawachukia watu wanao. George, karibu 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 karibu.
Kaka, naomba nimalizie, naomba nimalizie, naomba nimalizie.
Yes.
Mimi nilikuwa nachukia sana watu ambao labda mtu analegalega afuati maelekezo na yani nakuwa yani naona kabisa huyu ananivuruga tu, naona atanivurugia na timu yangu, kwa hiyo najitahidi kumdistance.
Yes, karibu.
Lakini sasa hivi nimeona of course sawa, tunaweza tukafanya namna hiyo, lakini pia unaona kabisa kwamba kuna watu wa namna hiyo, lazima kuna watu wa opposite side. Kwa hivyo tutajitahidi kuwabadilisha kwa namna yoyote, ili wote tuweze kuiona ile cream ya Forsage, cryptocurrency na blockchain technology, tuweze kufanikiwa kwa pamoja.
Naona tena mtandao umemsumbua. Anasema wale watu waliokuwa wanakwama, sio tu na wale wanaotukwamisha.
Tufunge. Nashukuru sana, naona mtandao unanisumbua sana, naona mtandao unanisumbua sana kiongozi, lakini tu all in all tupambane na tuvumiliane kwa namna zozote zile tutakazokutana nazo, lakini tujitahidi kuwa kwenye good side zaidi ya kuwa kwenye bad side, itatusaidia kukuza biashara yetu. Nashukuru sana kiongozi Goodluck.
Asante sana kiongozi George, alikuwa anarifaa maneno kwamba kuna vitu viwili, kile kilicho tofauti na wewe sio adui yako, kile kilicho tofauti na wewe ndio kinakuonyesha ubora wako. Ukiona wale watu wanaowasumbua wale usiwaone kama maadui, wale ndo wanakupa nguvu ya kutambua ubora wako, kwa sababu usipokuwa bora hawawezi kupambana na wewe. Wale ndo wanakupa sababu ya wewe kuendelea kupambana ili uwaonyeshe kwamba wewe ni bora zaidi yao. Usipokuwa na wapinzani huwezi ukawa mshindi. Usipokuwa na wapinzani huwezi kuwa mshindi. Ndio maana inasema wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowakosea. Sasa wanaowachukia wasipokuwepo, hamuwezi mkaona ubora wa kile kitu ambacho mnachokifanya. Kwa hiyo wale ndio wanao kudefine. Naomba nimkaribishe kiongozi Wile, alafu baadaye kiongozi Darius, alafu Godwin utatusaidia kufunga. Kiongozi Wile, ngoja nikupe uko-host. Yes, kiongozi Wile unaweza ukajiunmute mwenyewe, nimekupa uko-host.
Yes, asante sana viongozi, na shukuru Mungu kwa uzima na kutukutanisha tena, kwa sababu hii imekuwa ni tool ya ajabu sana ya kutukutanisha watu wakiwa mikoa mbalimbali, watu wakiwa nchi ya nchi, tunakutana. Ni kitu ambacho tunakiona kwamba kina value kwetu, kwamba mtu ambao ungetumia nauli kwenda kumuona, labda kama ni kumtembelea ndugu Goodluck, labda inge ni gharimu nauli ya ndege zaidi ya $1,000 na muda na passport, vitu kama hivyo, na kwenda kukaa, lakini kupitia Zoom tunaona kwamba tunaonana. Lakini ninaona kitu kimoja natakiwa viongozi ambacho natakiwa tuanze kufundisha watu wetu ni kitu cha kuwaonyesha kutumia value ya teknolojia ambayo tuko nayo. Maana hapa kuna teknolojia kama mbili zimegongana au tatu, lakini tunashindwa watu wetu wale ambao, maana kuna newcomers kabisa, watu kabisa ambao yani ni watupu, hawajui chochote. Naona viongozi watu wako hivyo, tuanze kuwafundisha Zoom ni nini.
Kuna watu ambao wapo mtu anafanya kazi hospitali ya serikali, ni daktari, ni mwalimu, ni askari, ajui Zoom meeting application ni nini Afrika yote. Kwa hivyo unaweza kuona kama labda watu wanaowafundisha biashara kama tukachukulia kama wanafahamu vitu, kumbe hawajui. Kwa hivyo tuanzie hapo, Zoom ni nini? Value yake ni nini? Unafundisha kwa in details. Unaona eh? Anaokoa nini anapotumia Zoom? Anafaidika na nini anapotumia Zoom? Kitu cha kwanza. Then pale ndo tunaanza kumuifisha, kumbe pale kunapatikana information ya teknolojia ambayo inatuletea mageuzi ya kiuchumi. Hiyo ni point ya kwanza. Maanake hii naongea kulingana na experience viongozi, ndugu zangu. Mnaona eh? Sasa hivi tuna watu kwenye magrupu zaidi ya watu 200, lakini tukialika watu kwenye Zoom wanakuja watu 20, watu 10, watu 5. Mnaona kuna kazi kubwa ya kufanya viongozi. Tunayo kazi kubwa ya kufanya kabisa isee. Yaani kwanza hapo hiyo point ya kuwafundisha watu umuhimu wa kutumia Zoom ni nini, inatusaidiaje. Watu wanaanza kuja polepole, wanaanza kuwa addicted, wanaanza kuona ladha, wanaanza kuona taste, na tunakuwa sasa na ile customer care, eh? Wale wao watu wetu wamekuja kwenye Zoom, kumbe mshaanza kuzoea, tunawapenda, vitu kama hivyo. Wakati mwingine tunaweza kuandaa hata vizawadi vidogo vidogo. Leta wallet yako hapo, unarushiwa $2. Wewe mgeni, tunamkaribisha. Weka wallet yako hapo, rusha wallet hapo kwenye chat box ya Zoom. Anarusha wallet yake ya Trust Wallet, anarushiwa $5. You see these things vinaanza kuwa motivate, tunaanza kuona kumbe teknolojia inafanya kazi vipi. You see guys, then sasa hapo naanza kuonyesha power ya biashara na value yake biashara yetu ulio na, kwa sababu unajua ndugu zangu, unaweza kuwa mwanaume umeoa mke mzuri sana, wanaume wenzako wanakuonea wivu, yani wanasema huyu jamaa alipata mke mzuri, yani mke ana akili, mke mrembo, hana maneno mengi, lakini wewe ushamzoea, imefika hatua sasa umemuona wa kawaida, yani tena yani umeona wa kawaida, unaona sasa mke gani wakati mwingine, kumbe mwenzako anasema anamwacha lini tumdake juu kwa juu. Unaona hicho kitu? Hivyo ndugu zangu ni kwamba Forsage tuliyoipata, fursa ya Forsage ina value kubwa, lakini imefikia wakati tumeizoea. Ya tumeanza kuona kama ya kawaida ndugu zangu, kumbe hapo ndo tunampatia ibilisi nafasi ya kufeli, ya kutuangusha. Tuone value, tuone dhamani ya Forsage ni nini. Kwanza tumepata kitu cha kudumu. Kama ni ardhi, umepata ardhi ndani katikati ya mji Dar es Salaam, ni ardhi yako ya kudumu hiyo, na hakuna atakaye kunyang'anya. Una title deed kutoka kwenye blockchain. Ile ID yako, ile kodi yako ya akaunti yako ya Forsage, hiyo ni title deed yako ndani ya space ya internet, ndani ya space ya blockchain forever. Hakuna atakaye kuondolea hiyo space, hata atoke wapi, labda utaiacha hapo na uachie watoto wako na watoto wako. Kuona ile value, tunaonaje ile value, dhamani ya hiyo kitu. Then ukiona ile yani maana yake unajua unapoanza kufundisha mtu anaanza kuona dhamani ya kile kitu ulicho nacho. You see? Kuna madalali hapa mjini wanauza kitu kibovu, kama anakuuzia kitu kibovu, kama ni gari anakuuzia gari mbovu, lakini kwa sababu anajua kutangaza, dalali anakuuzia, unakuja kushangaa umeuziwa gari mbovu, umeshafika mkoani. Dalali anajua kazi yake. Na kuna mtu anaweza kuwa na kitu kizuri lakini hawezi kukipigia debe, ni kizuri kabisa, lakini akapewa bei mbovu kwa sababu hajui kufanyeje kukiuza. Mpe dalali kazi. Sasa tuwe na ile attitude ya kujua dhamani, kwa sababu dalali anajua dhamani ya kazi yake, anajua hapa ndo anapokula za dalali. Ana mali yoyote, lakini anauza nini? Anauza mdomo. Ndugu zangu members, viongozi, kama unataka utajiri, tuanze kujenga ile, yani kujenga dhamani, tuone tumepata nini, tumeshika nini, tumeshika nini mkononi, ni nini ambacho tumekipata, kitatusaidiaje, kitadumu muda gani, vitu kama hivyo. Kuna watu wamezoea kutumwa tu, watu wakimtuma, yani akusemea hoteli yako kama una hoteli au genge la matunda, anakuwa mwaminifu, anadamka saa 11, anaenda Mabibo, ananunua matunda, anauza matunda, anakuletea mshahara kwa uaminifu kabisa, lakini mwachie biashara ya kwake, anaiua wiki ya kwanza. Sasa Tunataka tutoke katika ile dhana ya kutumikishwa, yani tuseme kwamba okay, mimi nataka niwe na uwezo wa kusimamia biashara yangu mwenyewe, japo inaweza kuchukua muda, lakini ufikie hatua hiyo, huwa unaweza kuheshimu, kujiheshimu. Hii ni kazi yako, unaamka saa 12 unaondoka, unaenda kutafuta watu, unaanza kupiga biashara. Ndugu zangu, value ya biashara ambayo tuko nayo ni kubwa, na Mungu atusaidie tuweze kukua. Nafikiri tunaweza kufikia point kwamba ile thamani ya kile kitu tulicho nacho tukiona kwamba ni kubwa na watu wengine watatambua, tutatengeneza magnetism field ndani yetu ambayo itawavuta watu wengine wa aina yetu wajiunge kwenye biashara. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kwangu nayo machache, na tumaini Forsage itatufikisha hatua tuweze kuona kwamba wao tulipitia milima na mabonde na mito iliyokuwa na mamba na misitu ya nyoka, lakini tumefikia hatua kwetu tumepata ushindi. Mungu atusaidie. Nafikiri hii ni vita ya wetu sote, lakini tutashinda wote kwa pamoja. Asanteni sana.
I say kwa kweli vitu alivyoongea kiongozi Wile ni vitu ambavyo yani ningependa hata kwenye graduation kesho arudie. Kaongea vitu vizuri sana kwamba tumetumikishwa sana na tunafanya kazi kwa uaminifu. Sasa umepata biashara yako, uendi kazini, uamki kwa wakati, una haribu hesabu, unakula mtaji, afu biashara unaiua mwenyewe biashara yako. Lakini ukipewa genge la mtu au ukipewa biashara ya mtu utaisimamia. Sasa anashangaa sisi ni watu wa aina gani? Na akaongelea jinsi ambavyo una product, namna ya kuitangaza. Anasema madalali anauza, anatangaza nyumba, nyumba sio ya kwake, yeye anauza mdomo. Kuna dalali mmoja zamani nilikuwa niko natafuta nyumba, akanipigia simu akaniambia, kaka, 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 hii nyumba ina gypsum, geti la kwako, maji ya kumwaga, teksi inaingia mpaka ndani. Yani kaka, naomba tukutane hapa Kinondoni, hapa Kinondoni shamba hapa nikupeleke. Yani kaka, ni mimi nakuelewa. Nikamwambia sasa haina shida. Siku hiyo sikwenda kazini. Nikamfuata yule jamaa. Nimemfuata yule jamaa kwanza, nime advertise kwanza, kumejaza bata wa kutosha barabarani, kumejaza magenge, kumejaza watoto wamesimamisha njiani, wanaomba nini? Wanaomba mchango wa jezi, sijui mchango wa mechi. Amenifikisha kwenye ile nyumba, akawa ananiomba hela ya kiatu. Hela ya kiatu ni ile hela ya kuzungusha. Nikamwambia wewe ndio unilipe mimi hela ya kiatu, wewe dalali unilipe mimi hela ya kiatu. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa madalali wanauza nini na wanapata kitu gani. Sasa of course nimebakiza watu wawili wa kuzungumza. Mr. Darius, kama upo naomba unyoshe mkono, unyoshe mkono ili uweze Darius nimeshakuona. Basi ngoja nikupe uko host, unaweza ukajiunmute, alafu kiongozi Godwin atatusaidia kufunga mkutano. Kesho tena tutasikiza viongozi wengine wakiongea, viongozi wengi tu. Leo kuna kitu nimejifunza leo. Yaani leo kuna kitu nimejifunza. Kiongozi Mr. Darius, unaweza ukajiunmute. Unaweza ukajiunmute. Nimeshakufanya umekuwa co-host. Unaweza ukajiunmute mwenyewe mwenyewe.
Ndiyo, Maluma, unanisikia?
Nakusikia vizuri sana mzee wangu.
Maluma, unanisikia?
Yes, nakusikia vizuri.
Halo Maluma. Unanisikia?
Ndio, nakusikia.
Halo, kwa kweli niko ndio maana ngoja niongee kifupi tu. Mimi kuhusu hii blockchain ya Forsage ya blockchain, kwa kweli nimeona itafika wakati ambapo watu watajiunga kwa kulazimishwa na mazingira, kwa sababu nimeona kwa mfano Uganda. Uganda Wachina wameenda wameongea na Rais Museveni, wamemweleza uzuri wa platform hii ya blockchain, Forsage ya blockchain, na sasa Museveni amewakaribisha Ikulu, wameongea, ina maana wanamuunganisha yeye na ye. Sasa inakuwa kama itakuwa sera kama ya kitaifa hivi.
Sasa naona tunakoelekea itafika mahala ambapo watu watajikuta ni swala malipo yote, kila kitu kinafanyika kwa kutumia cryptocurrency. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana watu wanaelimishwa, lakini wanaenda kwa mwendo wa polepole, lakini tunakoelekea kwa kweli watu watajikuta ili shughuli zote ziendeshwe lazima wawe ndani ya mfumo wa cryptocurrencies. Kwa hiyo sisi tuendelee kufanya kazi. Unajua tunaeneza elimu, mtu anaweza siamue leo au kesho, kesho kutwa ataamua na ataona faida, kwa sababu atamuona mwenzie aliona faida, atamuona jirani yake au rafiki yake pole pole, lakini tafika mahala ni kama italazimisha watu waingie tu, kwa sababu ndio system nzima inavyotaka watu wafanye biashara, waendeshe shughuli zao kwa manunuzi na kwa kuuza. So mimi binafsi huku naona elimu inazidi kwenda kwa kweli, watu wanaenda wanaelimika. Tumeanzisha magrupu mbalimbali Zambia, Malawi, hapa watu wanaelimika, lakini wengine wanasubiri kwanza. Unajua ni kitu kigeni, kizio cha kusini huku ni kitu kigeni kidogo, kwa hiyo unakuta wengine wanasubiri kidogo baadaye, lakini wanakuja kuamua. Siwezi kuongea mengi kwa sababu kama nilivyosema, ndugu yangu, niko njiani lakini mimi huwa natembea huku nasikiliza, sipendi nipite, lakini nashukuru kwa material zote ambazo umekuwa ukizitoa Maruma, kwa kweli unatuweka vizuri na tunashukuru kwamba hii platform kwa kweli imetuamsha sana, imetupeleka mbali na sisi tunakuwa msaada kwa watu wengine. Asante sana.
Mr. Darius, tunashukuru sana kwa mambo aliyoongea. Amerifaa, amesema Uganda wameipokea hizi fursa ambazo zinatokana na mapinduzi ya nne ya viwanda kwa mikono miwili. Ni watu wanaotake riski, ni watu ambao wanajaribu, na mimi nilikuwa niko nasema kwamba nikifika level 12 pamoja na baadhi ya watu, nina imani kabisa tutatake riski kubwa na tutafanya kitu kinachoitwa international tour. Tutatoka sasa majumbani, tutatoka sasa ndani na kwenda kuimeet, kuiface dunia. Project 100 Days of Transformation binafsi niliamua kukaa ndani kujenga tulichojenga. Baada ya hapo mimi nitazunguka dunia na kwenda kupiga international tour. Kwa hiyo Mr. Darius tuko pamoja. Kabla Mr. Godwin hajaongea, kuna kitu kimoja alisema Wile. Nilikuwa niko najiuliza hivi kwa nini Kings Family wako watu zaidi ya 600, afu ukienda ukaangalia wanaingia asilimia chache. Na jana nilipata majibu. Kwa mfano kama mtu kama Lightness alipo anatembea masaa 2 kwenda kutafuta internet, lakini mbali na wale ambao wako katika internet, watu wengi sana hawajui kutumia Zoom. Kwa hiyo hizi tool, ndio maana nikasema hizi teknolojia, kuna teknolojia ambazo ni mbaya kama nilivyoongea, na kuna teknolojia ambazo ni nzuri. Kwa hiyo ili kitu kiwepo kibaya, lazima kizuri kiwepo. Kwa hiyo siku zote chagua kile kizuri. Zile application ambazo zitakuwa zinakuingizia hela, hakikisha Trust Wallet, Zoom, ile YouTube, lakini YouTube nzuri, ufanye mambo mazuri. Kama ukiwa Facebook, utumia Facebook kwa ajili ya kutangaza business zako, sio kuwa addicted. Coin Market Cap kuweza kujua zile zinaenda wapi na utaweza kukua. Lakini sana sana tuwafundishe watu wetu kuweza kuwafikia, kwa sababu mimi hapa nilipo leo kwa pamoja tumeweza kuongea na zaidi ya watu 100, kwa sababu kuna sehemu wako watu zaidi ya watatu, wanne, wako wengi. Kwa hiyo unakuta tuko, japokuwa unaweza kuona watu wako 60, 70, unaweza kukuta wako zaidi ya 100, unaongea nao kwa wakati mmoja na hauna sababu ya kwenda kuzunguka kwenda kuwaona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho take advantage, lakini pia na nyie pia nawashauri pia anzeni kujifunza kutumia hizi tools. Ukiwa kiongozi mkubwa sasa hivi, anza fungua YouTube channel, anza kujitangaza wewe mwenyewe na kuweza kuzitumia hizi tools kuweza kuwafikia watu wengi na kuweza kupeleka yale mafundisho yako kwa watu wengi. Kwa hiyo Naomba nimkaribishe kiongozi Godwin ili aweze kutufungia. Kesho ni graduation, naomba mje wengi, mfike mapema. Kesho kuna mambo makubwa sana ambayo tutayapata kwa viongozi wetu. Kiongozi Godwin, karibu sana. Sina uhakika kama nilikuwa nimekuwa ni mute, lakini nakufanya unakuwa co-host, utaweza kujiunmute mwenyewe. Karibu sana.
Yeah, asante sana Mr. Goodluck. Asante sana wana mkutano wote, wana Zoom. Leo nimefurahi sana, naona Zoom imeshiba, iko vizuri. Kimsingi leo nimefuatilia sana maongezi ya viongozi wote. Kwa kweli mkutano wa leo ni mzuri sana na unafaa kukaa katika platform zetu zile na ukaweza kusambaa kwa watu wengi duniani. Lakini kimsingi nimeweza kusikiliza, nitaongea kiufupi tu kwa sababu muda umeenda. Naweza kusikiliza Goodluck na kwa kweli vitu vyote alivyokuwa anaongea viko perfect. Hakuna Simba bila kuwepo Yanga, hakuna Manchester bila kuwepo na Chelsea, Liverpool, hivyo. Yaani hivyo vitu lazima viwepo, na ukiona unafanya kitu, kila kitu wanashangilia, yani kila sehemu mtaa unaenda ujue kitu hakiwezi kudumu. Lazima kuwe na opposite, yani lazima kuwe na opposition, na hicho kitu ndo kinaleta, kinakupa energy na ndo kinakupa uwezo wa kuendelea mbele. Lakini mimi kwenye hii fursa kwa kweli niseme, ninavyofanya kazi kwenye fursa hii, natamani watu tuelewe kitu kimoja kwamba tusije tukakaa kwenye comfort zone hata siku moja. Yaani usije ukaona umetengeneza dola 8,000 ukasema mimi sasa hivi nime nani. Ukiona watu waliotengeneza dola 300, 400, yani unaona kama wenyewe hawakuwezi. Yaani usije ukatengeneza dola labda 25,000, labda Maruma anasema tunatengeneza. Hiyo ni comfort zone. Yaani unatakiwa kesho uende level nyingine. Sasa hiyo kitu huwa sipendi mimi. Yaani mimi huwa sipendi kuwa kwenye comfort zone. Yaani hata ninavyofikiri hatutakiwi kuwa tunakumbuka matokeo yetu. Yaani tuone kama tunaanza. Kwa hiyo kila siku ukiona kama umeanza, maana yake wewe utafanya prospecting, utafanya presentation zako, utajifunza, utahakikisha kila siku na unaona kama mafunzo ni mapya. Kwa hiyo kila mtu akifanya hiyo behavior, yale ya kusema oh, watu hawanielewi, watu wafanye nini? No, ukifanya consistent watu lazima wakuelewe, lazima wakuelewe tu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja namwambia, akasema sasa mimi watu nitawatoa wapi? Nikamwambia haya, wewe unaishi wapi? Akasema naishi mtaani. Nikamwambia okay, yule anayeweka genge mtaani huwa anaenda kuita watu kwanza kwanza kwamba kesho jamani nitakuwa na mchicha, kwa hiyo mje kununua. Anasema hamna. Anafanyaje? Anasema anaandaa genge lake, siku ya kwanza anaweka mchicha. Nikamwambia siku ya kwanza anaweza kanunua wote? Akasema inawezekana wakanunua kidogo, alafu siku ya pili watu wakajua kumbe kuna genge hapo. Nikamwambia sasa hata biashara iko hivi, yaani huwezi wewe kumpata mtu kama hujajipata. Yaani huwezi Goodluck yeye asingekuwa amefungua zile sloti, asingemuita Odilia. Unamuitaje? Una nini? Hauna kitu cha kumuitia. Nikamwambia sasa wewe hujaanza, alafu wewe unataka uwe na mtu, unamtoa wapi? Ndio maana akaniambia sasa kesho nije na watu wangu ambao nataka. Nikamwambia siwezi kufundisha watu wakati wewe ni nani? Wewe ni member? Akasema hamna. Nikamwambia hey, sasa tuwe na principle. Nikaanzisha kigrupu changu fulani hivi, wakaingia watu wakajoin. Baadaye kila nikipanga panga ratiba zao wanasema oh, tuko busy na nini na nini. Baadaye nikamwambia kesho hili group nalivunja, nataka watu ambao wako serious wanifuate inbox, nitaunda group lingine, sitaki watu kunisumbua. Baadaye nikatuma ile picha ya Nigeria, wamesema wataanza kutumia cryptocurrency. Nikamwambia siku Tanzania wakitangaza kwamba hakuna Tanzania shilingi, tunatumia cryptocurrency, mtanitafuta kwa namba hii, lakini mafunzo itakuwa milioni 1 kwa mtu na masaa 2. Jamaa akaanza kunifuata, kaka, mbona unakuwa una hasira sijui nani? Nikamwambia mimi niwaambia nawafundisha bure, alafu naona kama muda wangu kama mimi nawabembeleza sana. Nikamwambia hili group nitalivunja, lakini natoa muda kwa siku 2 hivi, mtu afanye nini? Mtu afanye nini? Anifuate mwenyewe. Basi wametii, wameanza kusikiliza, tunakusikiliza basi. Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba tusiwe na comfort zone, yani tuweze kusema kwamba hapa sasa mimi nishatengeneza dola 10,000, unatembea na akaunti yako unalingana nayo. No, no, bado tunatakiwa kufanya kazi zaidi ya hapo. Na hata ukitengeneza dola 139,000 bado hiyo sio comfort zone, kwa sababu bado huwezi kuwa bilionea. Yani hiyo sio, wewe sio bilionea, unatakiwa ufanye kazi nyingine tena. Kwa hiyo kimsingi mimi ni na hayo machache, lakini tufanye kazi. Yani mimi ninachoamini, ukifanya kazi mfululizo, ukafanya kazi mfululizo, ukaendelea kufanya kile kile, unakuwa perfect na unakuwa mzuri. Fikiria wale wanaogonga mawe, ile nyundo ya kwanza ile inalibomoa jiwe, inasambaratika. Anaweza kagonga mara ya kwanza, anagonga ya pili, anagonga ya tatu, anagonga ya nne, anagonga, lakini yeye anajua kwamba hii lazima nitalipasua hili jiwe. Ukiacha tu na jiwe lenyewe alipasuki, haliwezi kupasuka lenyewe. Kwa hiyo kimsingi tuendelee, tufanye biashara kwa mwendelezo na tutakuja kuona matokeo yake. Yaani acha matokeo yenyewe ndio yatapiga kelele. Kwa hiyo kimsingi mimi wa members wote nawapa message moja kulala nayo tu, tusikae kwenye comfort zone. Yaani hizo hela ulizotengeneza ni chache sana mno. Yaani hizo hela ukizilinganisha na za upline wako inawezekana ni ndogo. Lakini ukizilinganisha na za upline wa upline wao inaonekana ni ndogo sana. Ukizinganisha na za Vitalis, yani wewe kabisa anaweza kukupa hizo uondoke nazo siku hiyo, anasema nenda kaweke mafuta. Ukilinganisha na alizotengeneza Rado, yani wewe utaonekana hujawahi kutengeneza hela. Kwanza akichungulia akaunti yako anaona kama wewe unazo, kama Goodluck anavyotuonyesha zile za vile vinavyojisajili kwa Rado, sufuri sufuri sufuri, yani havina kitu, yani ataonekana hana kitu. Kwa hiyo bado una kazi kubwa ya kufanya, lazima tufanye vitu vikubwa mno. Kwa hiyo kimsingi mimi naomba niishie hapo. Mr. Goodluck, nawapenda sana wote wote, nataka tutengeneze pesa za kutosha. Yaani ukitoka hapa kesho jifanye kama hujawahi kusajili mtu. Yaani hakikisha, kwa mfano hapa jana alikuwa anapiga tathmini. Unajua mimi nilienda na hesabu. Nikasema hivi, kwa mfano tuko watu 1200 hivi, kila wiki mtu akisajili mtu mmoja. Yaani wale, yani 1200 kila mtu akasajili mmoja. Hiyo timu itakuwaje? Hizo pesa zitakazozunguka kwenye community ni nyingi sana. Inawezekana hata ikawa inakuja 400,000 kwenye community, lakini hiyo pesa ikizunguka kwenye community inakuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kimsingi tusije tukadharau matokeo. Yaani matokeo yanakuja kwa shughuli ambazo tunazifanya, kwa kazi tunazozifanya. Kwa hiyo kimsingi Goodluck, mimi nashukuru, nawapenda sana guys, sina la kuongeza. Meeting ya leo ilikuwa bomba, ni nzuri sana na tuendelee kuwa hivi, na kesho tutapata experience nyingine za watu wengine. Otherwise nawatakia siku mwema. I love you guys.
Kiongozi Godwin, asante sana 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 kwa maneno yako mazuri. Kitu ambacho nimeteki leo, tusizoee biashara, tusizoee na tusiridhike na tunachopata, kwa sababu Forsage haina ukomo. Kuna watu wamepata mamilioni, kuna watu wamepata mamilioni 15. Sisi tumejiwekea tupate dola 139,475. Hicho ndicho kipimo. Kama uko huko chini, hamna kutembea kifua mbele. Unatembeaje kifua mbele wakati ile hela haijaifikia? Kwa hiyo lazima tupambane tukafanye. Kitu kingine kutokana na walichosema, siku zote ukiwa unakata kuni, mti unataka kuukata na shoka, ukaona ile shoka alikati, achana na kukata ule mti, nenda kanoe shoka lako. We need to sharpen our tools. Tools zetu. Ukiona siku kitu inabidi, ukiona kitu haviendi, wewe simama, rudi nyuma, anza kuassess, njoo na mbinu nyingine, tunasonga mbele. Hiyo ndicho kitu ambacho mimi siku zote waga nafanya. Napiga reverse, napiga U-turn, tunabadilisha, tunatumia njia hii. Mwisho wa siku zinaenda. Kwa hiyo kesho, ndugu zangu, kesho mimi nimejifunza kitu kingi. Hapa kuna watu wana madini. Kesho kama unataka kuongea, we nitumie tu message inbox. Yaani sitaki kufanya vile vile ambao tumewazoea. Yaani kama una kitu kikubwa kizuri tu cha kuongea leo, nitumie kwenye message tu pale. Mimi kesho tutawapa watu nafasi. Tutajitahidi kesho sitakuwa na nafasi, yani tutajitahidi nafasi kubwa zibakie kwa watu katika teams waweze kuongea. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, ngoja naomba tu niwatakie usiku mwema, tuendelee kupambana. Hii Forsage ni yetu, haina mwisho, ni zawadi yetu, tuendelee kukimbizana nayo, itatulipa. Na nina uhakika siku ya Jumatatu tunapoenda kuanza season ya 4, ile ni season ya kukamilisha. Watu wengi, wewe nakupa tu siri, wewe jitahidi tu fika level 12 wewe kwanza. Hayo mambo ya kuqualify huwezi jua, inawezekana kuna wewe ndio ukawa umefanya better zaidi. Kwa wewe fika tu level 12 kwanza wewe, alafu hao watu wengine wengine hao sukumiza sukumiza kidogo wasogee sogee, alafu mimi najua tutakutana tu Dubai. Kwa hiyo wote ambao watakuwa wamefika level executive level, basi mtanitumia picha zenu. Ambao wameingia diamond level, mtanitumia picha zenu pia, ili kesho kwenye graduation tuweze tukawapa haki zenu. Wale ambao waliingia mwaka wiki iliyopita wakutuma picha, basi wakanitumie ili kesho tuweze tukafurahia graduation pamoja. Basi bye bye, tuonane kesho. Ciao.